Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa katika mwonekano fulani hivi amazing kweli kweli. Zuchu bwana hapa anazidi kuposti hizi picha zake tofauti tofauti kwenye akaunti yake ya Instagram. Huu ni ujio wake mpya. Zuchu amekuja na mwonekano fulani hivi amazing wa tofauti sana. Amazing wa tofauti sana. Na hapa hizi ni picha mbalimbali. Kuna baadhi niweza kukuletea siku ya jana na leo pia naona pia akaweza kuposti. Ramadhani imeisha jamani. Sasa hivi kinachofuata ni muziki kwa kwenda mbele. Ramadhani imeisha, mfungo umeisha. Sasa hivi kinachofuata ni muziki kwa kwenda mbele. Ndio maana sasa Zuchu ndo kama hivyo anaposti katika mionekano tofauti tofauti, amependeza, amewaka, amenini, unajua zile. So kiukweli watu wengi sana wanamsifia bwana Zuchu amependeza, mzuri, nawaka na nini, unajua zile. So hapa ameposti hiyo picha yake moja kwenye akaunti yake ya Instagram, ambapo ni mfululizo pia wa zile picha ambazo siku ya jana pia niliweza kukuletea, ambako huku kwenye hiyo by the way ni kwenye Insta story, lakini hapa kuna posti zake kama tatu tu ambazo kaweza kuziposti, ambapo ya mwisho nilikuwa ni ya March tarehe 24 mwaka huu by the way, ambako kuna posti tatu tu kwenye akaunti ya Zuchu. Oh, no, ya mwisho jamani ina 2 days. Hii ya March 24 ni ile ambayo aliposti na kusema kwamba historia mpya imeandikwa leo, kipindi amevunja rekodi ya wimbo wake wa Sukari kuweza kufikisha milioni 100 viewers ndani ya miaka mitatu akiwa peke yake. Unaona bwana, hiyo ni video yake ya Sukari. Sasa post yake ya mwisho ina 2 days ambapo ameandika tu kwamba Pangani kunono, mapokezi ya Mwenge. So pia atakuwepo pale. Hii itakuwa ni tarehe 16 Aprili 2024. Naona bwana, viwanja vya Sakula saa 4 asubuhi. So atapiga pale show Masaka tarehe 16 mwezi wa 4, viwanja vya Sakula. Naona bwana, so ndo hivyo. Amba Aristotle akaja akasema Tanga kinawaka suni halijakopa, akaweka emoji ya moto. Official naye akasema Tanga kinawaka. Huyu akaja akasema kumekucha, kashafunguliwa kwenye mwenye dunia yake. Akaja akasema ibilisi kwamba ibilisi liko arena, kwamba ibilisi liko Elia. Ana maana gani huyu? Yakaja akasema ibilisi ni wewe, kumbe unajijua. Yakaja akasema shetani kazini anakuona. Yakaja akasema kwamba shows zimeanza sasa. Yakaja akasema shetani amefunguliwa. Kwa sababu kwamba ukizitangulia na mapembe zako wewe. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema no tree Zuchu, kwa sababu kwamba mashallah Zuhura uko vizuri. Yakaja akasema tuachilie nyimbo nyingine Bi Zuhura, anasema tutambe nayo kazi kazi. Kwa sababu kwamba Zura akaweka emoji ya moto. Kwa sababu kwamba Kenya tuna kupenda pia. Njooni jamani. Yakaja akasema Kenya tunapangani pia kidogo nishtuke jamani. Yakaja akasema kazi kazi. Yakaja akasema kwamba idi yangu nasubiri. Yakaja akasema halafu wewe Zuchu wewe. Yakaja akasema kama namkubali Zuchu kumekucha jamani, maana Zuchu nilimisi vinguo vyake. Kwa sababu kwamba nilikuwa na wewe mwanzo mwisho. Kwa sababu kwamba Zuu hanaga show mbovu. Kwa sababu kwamba Zuchu leta mambo maana kulipoa sana. Kwa sababu kwamba Zuchu tuachie kazi nyingine tutambe na wewe. Kwa sababu kwamba nilikuwa nishakumisi Zuchu. Mwingine akaja akasema Queen of Bongo Flava in town. Zuchu is black, kwamba Zuchu is back. Akaja akasema nani anaweza kulicheza? Akaja akasema pia kwamba miss my sister Zuchu the queen is back. Zuchu new year, kwamba new year new things. Yakaja akasema muda wa kutetemesha sasa. Mwingine akaja akasema
Anasemaje huyo? Na sasa kwamba Zuchu, naomba usirudi nyuma tena, endelea kusonga mbele mwanzo mwisho. Huyo akaja akasema kwamba umependeza sana dada Zuchu. Akaja akasema pia kwamba nakupenda sana Zuchu, napenda sana mziki wako.
Anasema sichoki kukutazama na kukusikiliza. Hao ni mashabiki ndakindaki, anajiita Goodluck Lukoa. Goodluck Rukoa anasema kwamba Zuchu nakupenda kweli kweli, napenda muziki wako, sichoki kukusikiliza muda wote na kusikiliza. Mashallah Zuchu, umependeza kweli. Akaja akasema kwamba hivi Zuchu alifunga kweli? Kwamba watu wanashangaa imekuwaje amekuwa kasi sana kuweza kurudi kwenye maisha yake ya kawaida. Either way tayari imeshaisha Ramadhani. Japo watu wanashauri kwamba jamani, jinsi ambavyo mnaishi Ramadhani ndivyo hivyo hivyo napaswa kuishi kwenye maisha yenu ya kila siku ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Sio kwamba unaishi kwa kumpendeza Mwenyezi Mungu siku za Ramadhani tu, then baada ya pale unaendelea na maisha yako mabaya. Sio kweli, hapo unakuwa haufanyi kitu chochote kile. Naona bwana huyu akaja akasema mashallah, Zuchu umependeza kweli. Huyu akaja akasema wewe ni mzuri sana Zuchu, kwa sababu kwamba mimi natamani kukuona, ikitokea siku nimekuona nitafurahi sana cause nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwako Zuchu, Mungu akutunze. Yakaja akasema pia kwamba nakupenda sana Zuchu, lakini sasa mwenzako nina shida na 50,000, nimalize ada ya mtoto wangu. Watu hapo wanaomba elezea shida zao. Yakaja akasema pia kwamba navutiwa na kila jambo kutoka kwako Zuchu. Anasema kwamba umependeza kweli kweli binti wa watu. Mungu akufanyie wepesi katika kazi zako. Huyu akaja akasema pia kwamba mashallah Zuchu, anasema kwamba Mungu akupe kila hitaji la moyo wako. Nakupenda sana Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu kipenzi, mimi nakupenda sana, natamani nikutane na wewe siku moja. Watu wanatamani kumuona tu. Watu wanatamani kumuona tu ili wakamilishe ndoto zao. Tamani kweli kweli kukuona Zuchu siku moja. Unaona bwana.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.